Na twa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, na mimi ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikupe asa namna ambavyo wiki hii ya Pentekosti tutakuwa pale Jumapili, tutakuwa pale tawi la NLC pale Mbebe pale Ileje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama utataka pamoja nikualike, karibu, tutakuwepo pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunamuinua sana Kristo ambaye anatujalia, na tunamuona sana Mungu kwa jinsi ambavyo ilivyo, namna ambavyo unaona kila ukiingia kwenye dhehebu, kila ukiingia kwenye huduma, unakuta watu wako kwenye kuadhimisha siku ya Pentekoste. Na hili somo ndilo tutakalojifunza leo. Maana yake nini? Usijaribu kukaa tu nyumbani wakati kanisani kwako, wengine wanasema kanisani, wengine wanasema kwenye dhehebu lako, wengine wanasema kwenye huduma yako, alafu nakuta umekaa tu nyumbani, alafu huelewi maana yake nini juu ya kukaa nyumbani na namna ambavyo Pentekosti ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, mfalme mwema, mwokozi wangu, Baba, na kuinua Elohim na kuinua Adonai. Pokea heshima, pokea matukuzo, pokea mwaminifu kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ambaye ni Alfa, wewe ambaye ni Omega, Simba kabila la Yuda, tunakupenda. Asante Jehova kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya uweza wako. Baba, tuko mbele zako, tunene kile ambacho Baba umetukusudia katikati ya Tunduma FM na Ebeneza TV. Roho Mtakatifu tuongoze kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi, nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimesema leo tutajifunza Pentekosti maana yake nini juu ya mwana wa Mungu. Pentekosti maana yake nini juu ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi, kwa sababu unahitaji kujua sana kwa nini watu wanasherehekea Pentekosti na kwa nini semina mbalimbali zimesambaa duniani kote kwa sababu ya siku ya leo. Ni kwa sababu ya Pentekosti, maana yake ina nguvu ambayo inamuongezea mwana wa Mungu katikati ya utumishi wake na katikati ya kile ambacho akibeba kinamletea matokeo ya kile ambacho anachokitaka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukitambua hiki kitu hakiwezi kukusumbua. Ndiyo maana mwenyewe anataka kukaa hapa duniani kimamlaka, lazima afuatilie ibada zote, lazima afuatilie semina zote ambazo zipo zimetapakaa sehemu nyingi. Hata mkoa wetu wa Songwe zipo nyingi, kihuduma, kidhehebu, mara mbalimbali, lakini duniani pote kwa ujumla ni kwamba wanafahamu kitu. Kuna kitu ambacho kikipungua kwako huwezi kuona matokeo ya utumishi wako, na huwezi kuona namna ambavyo unahitaji kuishi, kwa sababu kuna matokeo ya kuishi duniani kibabe na kuna matokeo ya kuishi duniani kiunyonge. Kwa hiyo usipokuwa na nguvu ni kwamba kuna matokeo ya kuishi kinyonge, wakati baba yako ambaye ni Mungu, baba yako ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ni Yesu, ambaye anasema yeye ndiye ambaye ana matokeo yote hayo. Ndio maana ni siku 50 ambazo zinahitimishwa Jumapili kwa ajili ya kile ambacho mtu wa Mungu au mwana wa Mungu au ambaye hujaokoka, ni kwamba kuna fursa. Ndio maana unaweza ukaenda kwenye ibada, kwenye semina hizo, ghafla ukajishangaa, ghafla umepata nguvu na unapata na kuokolewa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake zinatengeneza matokeo mazuri, ndani yake zinatengeneza nguvu ambazo unahitaji kuwa nazo ili Mungu aweze kujidhihirisha.
Kwa sababu kama Mungu hawezi kujidhihirisha, ni kwamba ndani yako lazima kuna watu wanapungua, wanakosa nguvu. Kwa nini? Wanakosa kile ambacho wanahitaji kukipata. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zimeisha.
Amen.
Au nguvu hazipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu ucheki ili neno la Mungu kutoka kwenye Zaburi 105 ule mstari wa 4. Zaburi 105 ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Ukimtaka Mungu na nguvu zake, ni kwamba kuna kile ambacho Mungu atatengeneza matokeo ya kile ambacho unaona nguvu hazipo. Ndiyo maana semina zimesambaa sehemu mbalimbali, kwa sababu kama neno Zaburi anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Okay, kama huwezi kuwa na nguvu, uwe na uhakika kuna kitu ambacho utaona lazima ukwame, kwa kuwa kinategemea nguvu. Mwingine hawezi kunielewa. Umefikiri okay, wapo Irani wanapigana, Irani, Marekani na Israeli. Kitu kinacholingishiwa pale watu wengine hawezi kuelewa ni nguvu ya silaha au ni nguvu ya uchumi, ndicho kinacholingiliwa pale, kwa sababu atakaye kuwa tayari kuna matokeo ambayo yapo, ni kwamba unapambana na nini? Kitu unachopambana nacho ni nguvu, na kile ambacho kinahitaji kukupa matokeo ni nguvu ulizonazo. Kwa hiyo Israeli inasema hata kama kuna kupatana, lakini sisi hakuna shida, lakini tunaweza tukaendelea kushusha. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu alionayo au teknolojia yake alionayo. Kwa hiyo yoyote naye Irani naye anabisha kulingana na uwezo wake alionao, lakini naye Marekani anasema mimi niko pamoja na Israeli. Kwa nini? Kwa sababu kinachogombaniwa pale ni kwamba ni nguvu ambazo atakayekuwa nazo, ni nguvu ambaye atakazotumia na plani, ni kwamba ndizo zinazotoa ushindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kama hawatakuwa ni nguvu za pesa zikawa hazipo, au nguvu za ikulu ya Marekani au ikulu ya Israeli ikawa mazingira yake hayako sawa, ni kwamba nguvu ndizo zinazotengeneza matokeo ya kile ambacho tutakachokiona kwamba huyu kashinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati huo unahitaji kujua naye Irani na amejipanga pamoja na kuua na viongozi wote, lakini naye yuko tayari na anajibu kwa kuua, naye anatazama namna ambavyo kwake nguvu yake ikoje. Mwingine hawezi kunielewa. Ndiyo maana usipokuwa na nguvu ni kwamba ubabe kwako haupo, ubabe kwako haupo. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo maana Yesu aliwaambia wanafunzi wote wakae mahali pamoja, ambapo ghafla na watu wakakusanyika wengi kwa ajili ya kutafuta nguvu. Walisema hamna mtu kutoka. Hilo lilikuwa ni agizo ambalo wamepewa ambao ni wana wa Mungu, wamepewa ambao ni wanafunzi wa Yesu, ambao wanasubiriwa wapate nguvu. Ndipo walipopata nguvu, utacheki huko mbele. Ndio maana hapa unacheki tunachokisoma kwamba inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo kama ndani yako huwezi kuwa na nguvu, uwe na uhakika lazima uwe mtumwa. Lazima uwe mtumwa wa shetani, lazima uwe mtumwa wa mapepo, lazima uwe mtumwa wa wachawi, lazima uwe mtumwa. Kwa nini? Kwa sababu ni matokeo ambayo yanategemea wewe ni nani. Kwa sababu ubabe ukiwa nao katika ulimwengu wa roho, ubabe ukiwa nao katika ulimwengu wa roho ndio ambao unatokea mpaka kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kushindwa kwako ni kwamba 99% ni nguvu ambazo ukiwa nazo huwezi kushindwa. Mwingine haelewi. Hivi nchi hizo zinatamshiana hizo nimesema, lakini unajaribu kucheki amri iliyoko kwenye kiti Amri iliyoko kwenye kiti au nguvu iliyoko kwenye kiti ni nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Mwingine haelewi. Wewe umewahi fikiri namna ambavyo ilivyokuwa? Okay, Tanzania ilipigana na Uganda ni miaka ya 78, 79. Nyerere alivyosema tu, jamani unahitaji jeshi kuondoka, na likaondoka na likapiga na likashinda. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka jinsi ambavyo alijiona yeye Nyerere na kikosi chake jinsi ambavyo kina nguvu, la si hivyo Nyerere asingeanzisha vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo uwe na uhakika kama ndani yako unategemea matokeo ya nguvu za mwilini, unategemea matokeo ya kile ambacho unaona ni kama uko okay. Ndio maana unaweza ukaona ndani yako unashindwa kwenye uchumi, ndani yako unashindwa, magonjwa yanashinda humo humo, ndani yako kuna matokeo ambayo hawezi kutembea kwa sababu yanategemea nguvu ulizo nazo. Kama nguvu ulizo nazo ni chache, ndio maana mapepo yanachukua nafasi, wachawi wanachukua nafasi kukutawala na kukuendesha, kwa kuwa ndani yako nguvu za Mungu ni chache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anavyosema mtakeni Mungu na nguvu zake, ni kwamba ukiwa na nguvu za Mungu ni kwamba utaishi hapa duniani kiubabe. Ndio maana utakachoamrisha kinategemea unaamrisha una nguvu gani. Kwa hiyo kama nguvu ni regerege, ni kwamba huwezi kuamrisha kwa sababu zitagoma. Na mwingine haelewi. Unajua saizi jinsi ambavyo walivyo watafiti watu na watu wakina Tomaso ni wengi saizi, ni wengi sana, ni wengi sana. Hata kwenye madhehebu, hata kwenye huduma zetu, huduma mbalimbali, hata kwenye makanisa mbali. Yani wakina Tomaso ni wengi. Okay, unasema Mungu anaweza. Okay, watu wanajaribu kucheki ameweza nini. Watu hawataki story, watu wanataka matokeo ya kile ambacho amekuja kuombewa, ya kile ambacho anachokitaka, anataka kipate. Kwa hiyo asipopata ni kwamba uwe na uhakika ndani yake hatapata, hataondoka na matokeo ya kile ambacho alichokusudia. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu anategemea lazima nguvu zako ziwe kubwa. Kwa hiyo nguvu zako zikiwa chache ni kwamba haziwezi kubadilisha kitu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kikibadilika katika ulimwengu wa roho ndicho kinachobadilika katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kama hujabadilika ni kwamba matokeo yake, na maana ni kwamba ndani yako unabeba matokeo ambayo sio sawa. Mwingine haelewi. Cheki Yoshua 1 ule mstari wa 3. Yoshua 1 ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yetu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoshua hazungumzi kwa jinsi ya mwili. Ndiyo maana ukicheki kama anakwambia kila nyayo za miguu yako zitakapopakanyaga patakuwa pa kwako. Kwa nini anasema? Mungu anasema nimewapa. Umekanyaga kivipi? Kuna mwingine anajaribu kukanyaga kukanyaga na shangaa sio pake. Mwingine hawezi kuelewa. Okay. Nikifika sehemu labda saa nyingine nikapapenda, okay, nikaona ni pazuri na nikapita nikazunguka nikakanyaga, nikasema Mungu, kama neno lako lilivyosema kwamba kila mahali utakapopakanyaga hapategemei namna ambavyo nakanyaga kwa jinsi ya mwilini, lakini unapakanyaga kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo nikizunguka nikizunguka nikizunguka, ghafla nasema Mungu, nataka pawe pa kwangu. Pana kuaga muda mchache unakuta ghafla nimeshapanunua. Kwa nini? Kwa sababu inategemea nguvu ambayo ulioingia nayo katikati ya kukanyaga. Unakanyaga, mwingine anaweza kukanyaga bure, mwingine anaweza kukanyaga kwa hasara. Kwa hiyo mimi namwambia Mungu hapa, okay, nimeona saa nyingine wanauza ni nyumba, nikasema Mungu, hii nyumba nimeipenda na nyumba hii naizunguka, na nikizunguka naizunguka kwa neno, nikizunguka kwa neno nasema pata kuwa pa kwangu.
na panakuwa pa kwangu. Vivyo hivyo hata kwenye habari ya maduka, hata vile vile kwenye habari ya chochote ambacho nikikimiliki kinakuwa ni cha kwangu, ni kwa sababu inategemea namna ambavyo ninakanyaga katika ulimwengu wa roho, na ndani yake kumebeba neno, kwa sababu zile nguvu zikikanyaga ni kwamba hawezi kupatikana mtu yoyote ambaye anaweza kusema ninapanunua. Kwa nini? Nimepita ambaye ni mwenye nguvu za Mungu ambazo nimedhihirisha na kuthibitisha kwamba hapana atakayeweza kuniweza hapa, tayari mimi pamekuwa ni pa kwangu. Kwa hiyo mwingine atazunguka, labda niweze kuuza sehemu nyingine, niweze kuuza sehemu nyingine, lazima tu atarudi. Mtumishi Ebeneza, ya unipe tu fedha, unipe tu fedha. Kwa nini? Kwa sababu inategemea namna ambavyo nilivyokanyaga pale, kwa sababu nimekanyaga katika ulimwengu wa roho, na hakuna, kwa sababu mapepo hayanitishi, wachawi hawanitishi, nguvu za giza hazinitishi, hakuna kinachonitisha zaidi. Kinachonitisha ni kumwogopa Mungu na namna ambavyo vile ambavyo nahitaji kutii kwa Mungu ili Mungu aweze kuniwezesha zaidi na zaidi, kwa sababu hekima au nguvu za mwanadamu au nguvu za mwana wa Mungu zipo kwenye hekima, zipo kwenye vile ambavyo unamuoneje Mungu. Kwa hiyo kama unamuona Mungu ni kama ni kawaida kawaida, ni kwamba nguvu za Mungu haziwezi kuja kwako. Kwa hiyo nenda kwenye kanisa lolote ambalo wanajifunza, kwenye huduma mbalimbali ambako wanakojifunza, ili ukaweze kupata hiki kitu ambacho sasa ukipata nguvu ni kwamba zitakupa matokeo ya kile ambacho kitakuwezesha ili nguvu za Mungu ziweze kujidhihirisha kwako. Mwingine haelewi. Umefikiri okay, tuliwaza na siku moja tukasema tunatangaza leo kuanzia saizi, tukatangaza tukasema kuanzia saizi okay, tunakanyaga kwamba okay, hakuna kupumzika Tunduma FM. Miaka mitatu imeisha saizi. Huwezi kuomba kwa kawaida, kwa nguvu za kawaida. Lazima utengeneze msuli ambao Yesu aliwaambia wanafunzi wakae Yerusalemu wakisubiri kwamba mimi nakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kuelewa. Cheki Matendo ya Mitume 4, Matendo ya Mitume 2, sorry, ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekosti, kulikuwako wote mahali pamoja. Kukaa ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Wakatolea ndani zilizogawanyika kama ndimi za moto uliokuwamo. Kila mmoja wao wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajaliza kunena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, okay, waliingia wengine hawajaokoka, lakini walivyotoka mle, mwingine anataka nikupe hii siri. Kati ya kitu ambacho shetani unaweza ukampiga chenga ni kunena kwa lugha. Hawa watu walikaa mle ndani, wote walianza kunena kwa lugha mpya, kwa lugha nyingine, kwa lugha ya mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wanaendelea kunena kwa lugha ya mbinguni, cheki kitu kilichotokea ni kwamba wakawa zaidi ya wanafunzi na watu wengi, kwa kuwa walijifungia nyumba, ghafla ndimi za moto zikajaa mle ndani. Zikajaa mle ndani ghafla, wakajishangaa Mungu analeta nguvu mle, wakajazwa nguvu, wakajazwa nguvu. Cheki kilichotokea ni kwamba kila mmoja alianza kunena kwa lugha.
Kama ukitaka umpige chenga shetani ni kwenye kunena kwa lugha, kwa sababu shetani anasikia lakini hawezi kuelewa kwenye kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anaweza kusikia lakini asielewe kwenye kunena kwa lugha, kwa sababu kunena kwa lugha kunampa shetani matokeo ya kutokujua, kwa sababu ni lugha ambayo ni ya kibabe, ni lugha ambayo ndani yako ni kwamba ukitembea na hiyo lugha ni kwamba huwezi kwenda shetani akakuchezea wala wachawi wakakuchezea. Ile kuokoka ni kitu kingine, lakini ile kunena kwa lugha na kujazwa nguvu za Mungu ni kitu kingine. Kwa hiyo unaweza ukanena kwa lugha, lakini cheki kinachotokea ni kwamba ni nguvu ambazo zinakulazimisha kusema na kutoa majibu kwako ghafla yale unayoomba. Lakini kama huwezi kukubali kujazwa Roho Mtakatifu ndani yako, ni kwamba ukubali kwamba ndani yako utakuwa wewe ni mtumwa. Kwa hiyo utakuwa ni mtumwa wa watu wengine. Kwa hiyo ukiwa mtumwa wa watu wengine, uwe na uhakika ndani yako utakuwa na matokeo ambayo hata ukiomba maombi ghafla unajishangaa magonjwa yanashinda kwako. Hata ukitaka kusema chochote ghafla utajishangaa mazingira yako hayajibiwi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekaa kule mbinguni na anacheki namna ambavyo yupi ananishawishi ili niweze kutoa hiki. Kwa hiyo kinachoweza kukushawishi ndani yako wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV ni nguvu yako ya maombi, ni nguvu yako uliyojazwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama hujajazwa, ni kwamba ndani yako utakuwa unaimba ni kama unapiga pambio, ni kama unafurahisha tu, mwingine haelewi. Kuomba peke yake hakutoshi, kutoa sadaka peke yake hakutoshi. Ni kwamba kutakupa maelekezo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Huwezi kukipata kwa sababu ya kile, kwa sababu Kornelio aliomba, ghafla ikaja ripoti kwake kwamba maombi yako ilikuja kwenye nini? Ilikuja ni kwenye maelekezo ya Kornelio na kile alichokuwa nakitafuta kwa Mungu, kwa sababu akajibiwa kwenye maelekezo. Kwa hiyo nguvu ya Pentecost ambayo inategemea wewe ndani yako umebeba nini, kwa sababu haiwezi kuja kwa kushawishi. Mwingine anasema mimi nina fedha bwana, nikitoa tu kanisani itatokea. Hiyo haipo, sahau. Mwingine anasema mimi nafunga, la saa nyingine ina maana niko hivi, nitaenda tu siku ya mwisho ndo nitaenda. Haikusaidii, kwa sababu usipokuwa na nguvu ni kwamba tegemea, nimesema tegemea kuwa mtumwa, kwa sababu mapepo yatakuamrisha. Leo usiende kwenye ibada, leo usiende kwenye semina, na hutaenda, kwa sababu ni matokeo ya mapepo yanayokuendesha ndani yako. Mwingine haelewi. Miungu ya ukoo ni kwamba inakinzana na nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu anataka kwa mtu mmoja aone kinachotawala ni kimoja. Kama ni shetani atawale shetani, kama ni Mungu anataka atawale yeye. Kwa hiyo ukichanganya, Biblia inasema nitakutapika. Kwa nini unachanganya? Unaenda huku, unaenda huku, haikusaidii, kwa kuwa ndani yako kunatengeneza matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Wewe ambaye hujaokoka, nenda kwenye makanisa yote, kwenye madhehebu ambayo wanahubiri, kwenye huduma mbalimbali ambazo wanafundisha kwenye siku ya Pentekoste. Wengine walianza Jumapili mpaka Jumapili, kwenye makanisa, kwenye madhehebu, kwenye huduma mbalimbali. Nenda ukajifunze, nenda ukajazwe nguvu ya Mungu ambayo ni siku ya Pentekoste, ambayo wanafunzi walikaa wote. Cheki walivyotoka pale. Kila mmoja alienda, alienda mashariki, alienda mashariki, alienda magharibi, alienda magharibi. Hawaogopi. Kwa nini? Wamejazwa nguvu za Mungu.
Walioenda mashariki, kaskazini, hakuna mtu kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu inakupa matokeo ya kujiamini. Kwa sababu mbele yako huna mchawi, mbele yako huna majini, mbele yako huna chochote kinachoweza kutishia.
Amen. Amen.
Kwa sababu ni kitu ambacho ni automatic, ambacho si jambo jepesi, kwa sababu lazima uvurugwe. Lazima uvurugwe, lazima mapepo yavurugwe, lazima wachawi wavurugwe. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ulionayo ni kwamba ni amri, utakachosema kitatokea.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ni matokeo ya kile ambacho unahitaji kujifunza. Maana yake nini juu ya Pentecost?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukicheki hiki, lazima ufahamu kama mwana wa Mungu, lazima ufahamu kama mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake inatengeneza matokeo ya kile ambacho kitakupa ubabe wa kuishi. Umewafikiri ni watu wangapi ambao wamefilisika kiuchumi kwa sababu nguvu za Mungu hazipo kwao? Ni watu wangapi ambao wanaumwa mpaka saizi kwa sababu nguvu za Mungu ziliondoka, hakuna. Kwa hiyo mapepo ndiyo yanayotawala. Ni watu wangapi ambao wanapata shida, lakini matokeo yake ni kwamba walishatenda dhambi, kwa hiyo hawana namna yoyote. Nakusii kama mwalimu, nenda kwenye kanisa lolote, nenda kwenye dhehebu lolote, nenda kwenye huduma mbalimbali, ili uweze kuokoka, umpe Yesu maisha, ili uwekewe nguvu ambazo uwe na mamlaka ya kutamka, uwe na mamlaka ya kusema ambacho hakuna atakayekupinga. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kumejaa nguvu kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kusii katika jina la Yesu.
Amen.
Hii Tunduma FM tunasikika masafa marefu mpaka Katavi, napigiwa simu mpaka huku Zambia kilomita zaidi ya 100 napigiwa simu.
Mm.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kucheki na kuangalia maana yake nini juu ya hiki ambacho kimekuja kwenye malango yako, kimekuja kwenye chumba chako ambacho umelala, kimekuja kwenye masebuleni ambapo umekaa. Ni kwamba kinakutafuta wewe ili uweze kuondokana na mazingira hayo, lakini utafute nguvu ya Mungu ambayo iweze kukuwezesha katikati ya maisha yako.
Amen.
Nina nusu saa, kwa hiyo tunaheshimu muda kwa sababu ndio utumishi. Jehova mwaminifu liye Bwana, na kubariki Elohim mwaminifu. Ninakupenda, ndiyo maana kwako ninasema ndio. Asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao umeachilia kwa siku ya leo. Baba, ninalibariki sana na kulitukuza jina lako. Pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Baba, nikiomba na kuamini, mjalize mtu huyu Bwana, mjalize mama huyu, mjalize yote huyu anayenisikiliza Tunduma FM, awe kijana, awe babu, awe mzee, awe mama, awe bibi, mjalize Bwana, awe binti, baba, awe kijana, ili aweze kupata nguvu zako. Achilia hamu kwake, naam, aweze kuokoka kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wako. Namba yangu ya simu 0799 600 0753 697 281, 0753 697 281. Namba nyingine 0799 367 281, 0799 367 281. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Karibu, tumeongozana mtumishi hapa, sijamtambulisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Kwa wasikilizaji wetu pia mnaweza kutupata online kwenye YouTube channel yetu kwa kuandika Ebeneza TV, Ebeneza ile ya Kiswahili. Kwa kufanya hivyo basi utapata mafundisho na mahubiri ambayo Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga amekuwa akiyafundisha mahali hapa. Amen.
Yesu atunze. Yesu atunze.